Is an arm of government, and that power belongs to the people.
Meanwhile, pressure is mounting on the judiciary as lawyers continue to push for accountability, with the Law Society of Kenya's boycott of court proceedings highlighting concerns of alleged corruption and delayed justice. Speaking at the Kikuyu Law Courts during the nationwide boycott, Law Society of Kenya Kikuyu branch chairperson James Kihara said judges, magistrates and other judicial officers facing integrity-related allegations should step aside to allow independent investigations.
Tunasema hivi, kama wewe kama jaji ama magistrate uko na kesi inaendelea dhidi yako, cha muhimu ni kwanza wewe kaa kando, usirudi kwa hiyo ofisi, uchunguzi ufanywe. Tukimaliza hapo, koti iamue kama uko na makosa ama hauna makosa. Kama uko na makosa, sheria ichukue mkono. Kama hauna, urudi kazi. Lakini hakuna venye wewe kama jaji ama magistrate uko na kesi, una kesi za watu wengine na wewe mwenyewe uko na kesi. Hakuwezi enda hivyo. Ni kweli kesi mingi zinakaa kotini kwa sababu unapata juu sasa imefika mahali hawa magistrate na majudges wanachukua pesa ya watu. Wakichukua pesa ya watu, nao mpande yao wanafanya postponement ya kesi. Kesi inakaa miaka na miaka kotini. Na wanafanya hivyo kwa nini? Ndivyo wewe kama wewe ndio umestaki hiyo kesi, unakaa kotini miaka na miaka mpaka unafika mahali unachoka, unaachilia, then kesi inashindwa. Then wao wanaandika wewe ndio ulichoka ukaachana na hiyo kesi. But wanajua Kenya wamefanya. Na hiyo tabia ikiendelea, tutakuwa tunaharibu hii nchi na tutakuwa tunaharibu sheria za hii nchi.
This boycott is to enforce access to justice and their fundamental rights. It's also engineered and fashioned to make sure that all our people who are the persons who are reposed with judicial authority are performing their duties as by law required.
Lawyers from the southeastern region have joined